Chuma za jeshi hizo zinatoka hizo bwana, hizo zinaga foleni hizo. Mwingine hawa hapa zinaga foleni hizi, zinapita spidi hizo, utaziona sasa hivi hapa. Kuna kibajaji hapa hizo bwana hapa, ajali hapa bwana, da zilikuwaga nyingi sana yani zamani. Nafikiri changamoto ilikuwa ni mataa na discipline ya madereva wa daladala, walikuwa yani hawana discipline kabisa. Angalia mwenye guta. Hii ndio shida ya wenye bajaji, yaani wote wanataka kupita pamoja kwenye upande mmoja yani. Yaani angalia huyu, yaani anaona kabisa hawezi kupita hapo, lakini anataka kulazimisha yani. Tabu sana wenye bajaji. Leo naona hamna foleni leo, malori hamna kabisa. Waga na foleni hatari. Sasa wakala wa manunuzi leo majaji bwana leo pia gari za jeshi hizo zinaga foleni hizo mwenyewe. Sasa mbele amepata nyuma kwa sababu ziko tatu, kama zote zipite zinaga foleni hizo. Bado moja niachie hamna kitu, watachelewa sana kufika, lakini hao wakishatokaga pale wanafosi kubaba. Changamka wewe.
Una nini sasa hapo? Kama umetumwa bwana. Wafuata nini huku? Twende sasa, wapiga piga honi za nini? Tembea. Tembea hapo. Ah, hii barabara bwana mtihani sana hii bwana, tengenezwa basi. Ah. Kishaga foleni kishenzi.
Weka vitu wewe, acha uoga huo. Angalia usangu naye. Peleka basi. Ah, kudadeki. Ah, pita huko kuna wanajeshi huko. Wanajeshi wanaona nchi yao kudadeki. Yaani wao hawana cha foleni wala nini, wakiona huku unazingua wanapita huku. Wanaga muda wa kusubiri wao. Hapo mwanangu mataa yafanyi kazi toka alivyoharibiwa haribiwa na waandamanaji. Hapo mwanangu muda wote askari. Sasa usiku usiku askari akitoka mnapambana wenyewe. Sasa kuogopa bajaji ni wapi? Nenda sasa. Sio kwa kukinja nginja hapa sasa hivi. Peleka basi. Ah, shaharibika huko. Weka kushoto tuondoke. Nyinyi daladala mnazingua bwana. Daladala lenyewe jeupe. Shida humu katikati bwana, ukiwa unapita, yani akitokezea kuna mtu mmoja mbele kapita muoga muoga, yani kashawakwamisha wote. Hapo.
Hapa pikipiki inapita, lakini sasa unaona kazi, yaani mbele kule kushakuwa kuna muoga muoga mmoja tu, sasa sababishia wote hamwezi kutembea, yani kwa sababu ya uoga wake. Yule naye anazingua yule, sogeza pikipiki wewe, uko unaendesha peke yako afu unaogopa ogopa. Ona wabishi hao ndo wanataka kukaa mbele hao. Wanataka kwenda wapi sasa hivi? Weka kivi, weka vitu, weka vitu. Kama muoga muoga huko mbele hapa hamtoki. Huko juu spidi ni huko huko kati. Juu mirushi. Sehemu ya mwisho kusumbuka nitafuta Ubungo ni hapa hapa external bwana. Baada ya hapa ni mteremko tu kidogo kidogo, kuna unafuu na pataki unyonge, yepu ndogo safari, napataki unyonge kabisa kabisa. Nini wewe na Hapa. Yangu fulani ya bei rahisi hapa, chap, niondoke. Ndio. Bora nipe wewe ile 800 tauhidi moja. Poa. Ubungo. Sehemu moja ilikuwa sumbufu sana, yaani foleni zilikuwa zinaanzia hapa, ni hatari ilikuwa. Tumepigwa flyover moja matata sana, yaani hamna shida tena. Hapa nishajichanganya, bajaji hao shenzi hao watanigandisha. Rudi basi. Na umefika.